Tutasonga mbele ambapo wakati ulimwengu unapoadhimisha mwezi wa hamasisho kuhusu watu kujitoa uhai mwezi huu wa Oktoba, wadau wamehoji kwamba malezi telezi utotoni husababisha idadi ya visa hivyo kuongezeka. Mashirika yasiyo ya serikali katika kaunti ya Kisii yaliandaa warsha ili kuwahamasisha wadau na wananchi kuhusu afya ya akili na malezi bora katika hali ya kuzuia visa vya aina hii kuongezeka. Shirika la Muungano Gender Forum chini ya International Solidarity Foundation liliandaa warsha hiyo ambapo wasimamizi wake Daktari Lucia Chepko alitoa hamasisho kwa wazazi wakae karibu na watoto wao ili kuzuia visa vya aina hii. Vilevile msimamizi na mhadhiri wa chuo kikuu cha Kisii Lucia Francis alitoa wito kwa vijana kutotamani maisha hali ya juu ili kuepuka mafadhaiko.
There is always a day. These children of ours, it would be different. You'd be told, stop it, and you'd listen.
We are calling upon the community to understand that as we celebrate this month of preventing suicide, we also want to say that this is a disease that is preventable. This is a disease affecting men and women, a disease that is affecting all of us, and we need to take up our roles as community to say that we need to help that one person. We may not help everybody, but we know that if you help one person and we make them know that they are there, then we are able to make the difference.
As a church, we have a special calling to help people to make God's kingdom more realizable now, not in the future. And how do we do this? I believe that one of the ways we can do this is create teams and programs that support our people to live within values, especially the value of gratitude, the value of resilience, and also to be able to create the tendency to be hopeful that whatever happens, it can be better tomorrow if we apply ourselves. Our belief is that you and I have a responsibility to ensure that nobody dies out of suicide, but that everybody has a reason to live for tomorrow.
Na mtazamaji, katika taarifa ambayo ndio inaendelea kufumuka kutoka Nyeri ni kwamba watu 12 waliokuwa wanafunzi wa shule ya wavulana ya Endarasha walifika mbele ya mahakama ya Nyeri ili kubaini hatma yao katika mashtaka ya mauaji ya wenzao wawili miaka 10 iliyopita. Wawili hao waliteketea hadi kufa wakati bweni lao lilipochomwa wakati wa mgomo wa wanafunzi. Jaji Jairus Ngaah pia alisoma ama alitarajiwa kutoa uamuzi kuhusiana na wafanyabiashara wawili ambao wanakabiliwa na tuhuma za kuwauzia petroli wanafunzi hao. Na habari ambazo zinatufikia hivi sasa ni kwamba 12 hao wameachiliwa huru baada ya Jaji Jairus Ngaah kusoma hukumu yake. Ni kwamba amewaondolea mashtaka yale na kuwa